Kahama ni moja kati ya miji inayokuwa kwa kasi na kizuri zaidi, ina maeneo makubwa na mazuri kwa ajili ya uwekezaji mkubwa, mdogo na wakati. Bakhresa Group ni moja kati ya wawekezaji wakubwa nchini Tanzania na wameiona Kahama katika jicho la kipekee na kujuza tu kwamba wamebisha hodi wakafunguliwa. Hawa hapa wameingia.
Ndugu Abudu Mzee Mbwana, ni afisa usalama makampuni ya Bakhresa. Nimekuja huku na uongozi kutoka kwa Bakhresa kwa ajili ya kutafuta viwanja vya uwekezaji. Kwanza tunatoa shukurani zetu za dhati kwa mapokezi tuliyoyapata kuanzia kwa mkurugenzi mpaka kwa DC. Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah, na jinsi tulivyopokelewa na kamati hapa ya madiwani. Kwa hiyo sisi tuko tayari kuja kuwekeza. Kwa hiyo tunaomba mtupokee kwa mikono miwili
Katika uwekezaji ambao mnahitaji mfanye, mmelenga uwekezaji upi sana?
kwa ajili ya kiwanda cha soda na matunda, kusindika matunda. Nzuri, mimi sio mgeni nako hapa. Nishapita pita miaka hiyo ya nyuma, lakini sasa hivi kumebadilika sana. Barabara nzuri, watu wake wazuri. Kwa hiyo nadhani tutapata ushirikiano mzuri kutoka kwenu.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kahama Mheshimiwa Anamringi Macha alikuwa na haya.
Tunafurahi kwa hawa wenzetu wa Azam, lakini tuseme kwamba Azam kwamba tunatambua bila mashaka yote kwamba ni moja ya taasisi ambayo ina shughuli nyingi za kibiashara hapa nchini na ni moja ya taasisi ambazo zinachangia kwa kiwango kikubwa sana katika uchumi wa nchi yetu, na tunawashukuru sana wanapoona kwamba ni vyema wakafika hapa Kahama. Na Kahama tumeshasema kwamba tumetenga maeneo ya uwekezaji na wao wameonyesha nia ya kutaka kufanya uwekezaji, na walivyokuja tumefanya nao mazungumzo, wametembelea maeneo ambayo tunataka tufanye uwekezaji, na hatua ya mwanzo inaonyesha kwamba wameonyesha kwamba wanayo nia ya kutaka kuwekeza. Basi yale maeneo tuliowaonyesha watakwenda kujadili, lakini nataka niseme kwamba tunaridhika sana na mtazamo wao na tunazidi kuwapongeza na kuwashukuru kwa namna ambavyo wamependa kushirikiana bega kwa bega na serikali yetu chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli katika kuendeleza uchumi na hususan uchumi wa Kahama. Kahama tuna rasilimali nyingi sana yanatokana na madini, rasilimali yanatokana na kilimo, yanatokana na mifugo. Na kwa hiyo kupitia kwao tunaamini kabisa mali nyingi zitaongezewa thamani. Tuna maembe mengi sana hapa tunataka tutengeneze juisi, wao ni wataalamu. Tuna maziwa mengi sana, wao ni watengenezaji wa maziwa, tunaamini kabisa tutapata hiyo. Lakini hata hivyo tuna grains, tuna mpunga, tunaamini kabisa kupitia kule tuna dengu, tuna karanga, na hawa watu line yao ndio hizi za kutengeneza hasa vyakula. Na kwa hiyo tunaamini kwamba wataviongezea thamani, vitatosheleza kanda yetu hapa ya ziwa, na tuko nchi jirani Rwanda, Burundi na Uganda, na barabara ni nzuri. Na kwa tunaamini kuna wakati ambapo uchumi wa Kahama utakuwa zaidi. Tuache kutegemea sana madini, lakini tuanze kutegemea vile vile viwanda na kilimo.
Mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Kahama Anderson David Msumba yake ni haya hapa.
Kahama tuna maeneo matatu ambayo tumetenga kwa ajili ya uwekezaji. Eneo kwanza ni ile Zongomela ambayo tayari kuna eka 2100. Kati hizo eka 2100, eka 500 tayari tushaandaa kwa ajili ya wajasiriamali wadogo wadogo na wote wameandikisha. Sasa hivi tumeandaa hizo eka 1600, na sisi kwa mtu ambaye ni mwekezaji tunaomba tu eneo, yeye alipe tu gharama za hati. Kwa mtu akija na mpango wake, sisi tunaangalia mpango wake, tunampa eneo alipe. Kwa hiyo Bakhresa akaja na commitment, sababu anasema tukimpa hati leo, kesho anza ujenzi. Kwa hiyo tumempa eneo bure, atalipia tu hati miliki. Yeye anataka ekari 50. Kwa kuna ekari 50 zipo Zongomela na ekari 50 zipo Mhongolo. Kwa hiyo wanasema warudi kesho, watakaa bodi yao waamue iza wachukue zote mbili au wachukue wapi. Kwa hiyo decision itakuwa kesho. Mimi niseme tu kwamba kila mfanyabiashara ambaye anataka kufanya fursa na Kahama aje, sababu Kahama ni hub. Ukiwa Kahama unaweza kufanya biashara kirahisi sana na Mwanza, sababu ni lami ni kilomita 360, lakini Kahama unaweza kufika Musoma, Tarime kwa kupitia Bariadi, kuna lami tupu. Kahama unaweza kufika Bukoba, ni lami tupu. Kahama unaweza kufika Rusumo ukaenda mpaka Kigali Rwanda. Kama unaweza kufika kupitia Kabanga ukaenda Burundi. Kama unaweza kufanya biashara na Kigoma ni karibu zaidi, na kama unaweza kufanya kazi na Tabora, Singida, hata Babati kwa maana Manyara, kama bado karibu sana kukombea kutoka Dar es Salaam. Vile vile ukiwa kama unafanya biashara mpaka Mpanda, hapo Mpanda Katavi kutoka Kahama ni kilomita 560. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni habu, ni lango la biashara, na sisi na uzuri unaposema kwenye eneo kanda ya ziwa, kanda kati, inamiliki kama kwenye mambo ya soko ni zaidi ya asilimia 42 ya soko la nchi nzima. Karibu sana Kahama, mwekeze. Hamna urasimu. Ukija na business plan yako sisi tunakubali siku hiyo na hati unapata.
Tutoe kongole kwa halmashauri ya mji wa Kahama kwa kuendelea kufungua fursa. Chazi Mnyani, Kahama.